Siku ya jana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia baadhi ya vyombo vya habari uliwaona wafanyabiashara wakipaza sauti. Ukatoa maelekezo kwamba kwa sababu umesikia wafanyabiashara wakipaza sauti kwenye vyombo vya habari, utakuja useme na wafanyabiashara ili kwa pamoja uweze kujua ni jambo gani ambalo lipo. Kwa hiyo mimi kazi yangu nilionayo ni kukueleza kwa kifupi kipi kilichopo kwenye eneo hili. Hatimaye nifanye kazi ya pili ya kukukaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kama unavyofahamu, mimi ni mgeni kwenye wilaya hii. Nimshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia marekebisho aliyoyafanya ya kuhamisha vituo wakuu wa wilaya na uteuzi wa wakuu wa wilaya mnamo tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 nilipata heshima ya kuaminiwa tena na kuhamishwa kutoka mkoa wa Lindi wilaya ya Nachingwea na kuhamishiwa wilaya ya Ubungo mkoa wa Dar es Salaam. Nilipofika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilipata nafasi ya kukutana na wananchi mbalimbali na kusikia changamoto mbalimbali za wananchi. Kwenye eneo hili ziko changamoto kadhaa ambazo nilizisikia kabla ya kuamua kufanya ziara Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwenye eneo hili. Changamoto ya kwanza kubwa ambayo nilisikia kwenye eneo hili ni uwepo wa miundombinu isiyoridhisha ambayo inawafanya wafanyabiashara wafanye biashara zao katika mazingira magumu sana. Kipindi cha jua kama hiki, hata muda huu tunavyozungumza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukienda tu hapo nyuma unaweza ukakutana na chemba ya maji ikiwa inatiririsha, vijana watoyo wanapata shida, wafanyabiashara wanapata shida, mazingira ni magumu. Ukienda eneo la kizimba cha taka hali kadhalika. Lakini ukija kipindi cha mvua, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa bidhaa zinakuwa ziko juu ya matope. Wafanyabiashara hawa wanatoka majumbani, hapa ndo wanakuja kutafuta maisha. Mazingira ni magumu sana kwenye eneo hili Mheshimiwa. Na ili uingie hapa ndani ilibidi baadhi ya watu wachache waanzishe mradi wa kukodisha mabuti. Kwa unakuja kufanya biashara, uwe na hela ya mtaji, utafute na hela ya kukodi buti, na anayekuja kununua bidhaa awe na hela ya kununua bidhaa na hela ya kukodi buti ili aingie kununua bidhaa kwenye soko hili. Mazingira ni magumu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo kazi ya kwanza ilikuwa ni kutafakari, mimi na wenzangu tufanye nini ili mazingira hapa ndani yaboreshwe. Kazi ya pili ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa niliipata ni uwepo wa malalamiko ya baadhi ya wafanyabiashara wakilalamika kwamba hapa ndani wanao uongozi wao unafanya kazi vizuri, lakini wafanyabiashara hawa hawafanyi bure biashara zao, wanatoa ushuru wao, lakini hawasomewi taarifa za mapato na matumizi kwenye vitengo vyao ndani ya soko hili. Hii ilikuwa ni jambo la pili ambalo nililipata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Jambo la tatu nililolipata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni uwepo wa manyanyaso. Mfanyabiashara akiamua kudai haki yake, viongozi wanawaona wale wananchi wanaodai haki yao kama hawana haki ya kufanya biashara kwenye ardhi ndani ya soko hili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikajiuliza namna rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan anavyopenda kusikiliza wananchi, mimi ni nani nikae ofisini? Nikaja hapa ndani kufanya mkutano wa kusikiliza wananchi. Nilifanya nao mkutano pale Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Siku hiyo nikaagiza taarifa za mapato na matumizi zisomwe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kila kitengo kilipita wakawa wanasoma taarifa. Na mimi huwa sipendi kuongeza neno wala kupunguza neno. Viko vitengo vilisoma taarifa zao vizuri, na kuna vitengo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa taarifa zilikuwa haziko vizuri. Nilipoomba nyaraka, mtu alikwenda kuchukua nyaraka mpaka leo hajawahi kurudi baada ya kwenda kuchukua nyaraka. Sasa sijui alikwenda kuzitafutia wapi nyaraka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mabibo oye! Ukweli oye! Haki oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niliamua kumtuma mkaguzi wa ndani walau afanye ukaguzi wa mahesabu kwa mwaka mmoja tu, Januari 2022 mpaka Disemba 2022. Mkaguzi alikuja akafanya ukaguzi kwa zile nyaraka alizofanikiwa kupewa na viongozi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ilibainika kwamba kwa mwaka mmoja wa fedha milioni 517 zilikusanywa na uongozi, lakini mkaguzi wa ndani alishindwa kupata uthibitisho wa wapi zilipo fedha milioni 47. Zimeshindwa kueleweka ziko sehemu gani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ikawa sasa naandaa mkutano ili kuja kutoa mrejesho kwa wafanyabiashara hawa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kitendo cha mimi kuja kutoa majibu hapa ya taarifa ya ukaguzi wa fedha kwenye soko hili kimeniletea shida, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Naonekana nongwa. Jamani, nimekosea kukagua mahesabu jamani? Kama nimekosea mniambie ndugu zangu. Naomba nimalize kwa kusema mimi msaidizi wako nitaendelea kusimama imara masaa 24. Niko tayari kusema ukweli masaa 24. Niko tayari kuibana halmashauri, tuanze maboresho na kwa maelekezo utakayotupa masaa 24 tutasimamia hapa maboresho yafanyike, wafanyabiashara hawa wawe na amani na utulivu kwenye maeneo yao, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wanapofanya biashara zao kwenye soko hili.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.